Leo hii inatimia miaka 4 tangu mtoto Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz azaliwe. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Hivyo leo anatimiza rasmi kabisa miaka 4. Siku zinaenda kwa kasi zaidi. Hamisa Mobetto ana watoto wawili. Mtoto wa kwanza alizaa na Majizo ambaye anafahamika kwa jina la Fantasy, na mtoto wa pili ndo huyo amezaa na Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Dylan. Na kwa upande wa pili Diamond Platnumz huyu ni mtoto wake watatu kuzaliwa. Wa kwanza alikuwa Tiffah, wa pili alikuwa Nillan, wa tatu alikuwa Dylan, na wa nne ndio huyu ambaye amezaa na Tanasha Donna anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Kwa hiyo leo familia ya Hamisa Mobetto inasherehekea mtoto wao kutimiza miaka 4, lakini kwa Diamond Platnumz sijaona shamra shamra pamoja na maandalizi ya sherehe kwa huyu mtoto, kwa sababu mara kwa mara huyu mtoto amekuwa ni upande wa mama sana, ni tofauti na watoto wengine wa Diamond Platnumz ambao upande wa mama fresh na upande wa baba fresh, kwamba hakuna ugomvi kati ya familia mbili, kwamba upande wa baba na upande wa mama. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunajiuliza kipi kitatokea kwenye sherehe ya mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu tumeshajua kwa familia Diamond Platnumz inakuwaga mbali sana na mtoto wa Hamisa Mobetto, na mara kwa mara ni Hamisa peke yake ndiye anajitahidi kumfanya mtoto huyu asijisikie mpweke, asijisikie huzuni, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea Hamisa Mobetto yuko Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto wake huyo Dylan. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo mashabiki walikuwa wanasubiria kuona itakuwaje. Saa 6 usiku ya tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwaje? Watu wengi sana walikuwa wanasubiria hilo na kuona kuna nini ambacho kitatokea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Kuna jambo ambalo limetokea na limeleta fumbo kubwa sana kupitia Instagram baada ya Diamond Platnumz kukifanya hiki kitendo kwa mtoto wake huyu na Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka vizuri, juzi ilikuwa ni birthday ya Tiffah na saa 6 usiku Diamond Platnumz moja kwa moja alikimbilia Instagram na kuposti picha mbalimbali za Tiffah na akamwelezea maneno mazuri kabisa kwamba yule ni mtoto wake wa kike wa kipekee kabisa na atafanya juu chini tarehe Jumamosi ambayo ni jana. Diamond Platnumz ilibidi aweze kwenda South Africa, lakini kutokana na majukumu ya kazi Diamond Platnumz akaahirisha kwenda South Africa kwa Zari, na ameahidi kwamba sherehe hiyo ataweza kuifanya sherehe nyingine ya Tiffah hapa hapa Tanzania hivi karibuni. Lakini kitendo cha Diamond Platnumz kuandika maneno mazuri kabisa muda wa saa 6 tu tarehe 6 mwezi wa 8 akielezea namna gani ambavyo anampenda Tiffah. Lakini leo hii birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz imefika saa 6 kimya, hatujaona neno lolote la Diamond Platnumz akiandika, wala familia yote Diamond Platnumz imeonekana kama imeisusia birthday ya Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake. Hicho ni kitu ambacho watu wanajiuliza, kwa nini familia ya Diamond Platnumz inakuwa inafanya hivi kwa familia ya Hamisa Mobetto, kwamba yule mtoto anajisikiaje kuona familia ya Diamond Platnumz haijafanya lolote. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaandika lolote. Lazima aandike, lakini atakuwa ameandika kwa kuchelewa sana. Ni tofauti na kitendo alichokifanya kwa Tiffah. Tiffah aliandika saa 6 kamili usiku wa tarehe 6 mwezi wa 8. Aliandika maneno mengi sana. Ilipofika saa 6 tu aliandika essay kubwa sana kuhusiana na jinsi ambavyo anampenda Tiffah na namna ambavyo atasherehekea birthday yake Tiffah. Lakini kwa huyu mtoto ilipofika saa 6 hakuna mtu ambaye alimuishi zaidi zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ukurasa wa huyu mtoto wa Instagram aliweza kuandika kwamba nimetimiza miaka 4 leo. Na huyu ni Hamisa Mobetto ambaye anatumia akaunti ya Instagram ya Dylan, akaandika kwamba leo nimetimiza miaka 4 na akaposti hiyo picha. Lakini kwa picha zaidi tutasubiria siku ya leo ambayo Hamisa Mobetto ataposti kwenye akaunti yake na yeye kuona ni nini ambacho ataandika siku ya leo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wanasema kama Diamond Platnumz hajaposti Mbona hata Hamisa Mobetto hajaposti? Na kama unakumbuka vizuri, siku ya birthday ya Tiffah alianza kwanza Diamond Platnumz, baadaye akafuata Zari akaandika maneno yake na yeye. Sasa hii kitu imekuwa kama Diamond Platnumz hana utayari wa kuandika wa kumuishi mtoto wake huyu ambaye amepata na Hamisa Mobetto. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, inakuwaje kwamba huyu mtoto kidogo amekuwa kama anabaguliwa na kidogo amekuwa kama anatengwa, kwa sababu hata mama mzazi wa Diamond Platnumz mara kwa mara anakuwa hamposti huyu mtoto, na tusitegemee kabisa kuona mama mzazi wa Diamond Platnumz ametia neno kwa huyu mtoto kwenye birthday yake, kwa sababu kama ambavyo unajua familia ya Diamond Platnumz nzima imekuwa kama inajitenga na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na ugomvi uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Tusubiri tuone ni nini kitaendelea, lakini upande wa Hamisa Mobetto wote wako Zanzibar. Yuko mama mzazi wa Hamisa Mobetto yuko Zanzibar, yuko Hamisa Mobetto Zanzibar pamoja na watoto wake wote wawili wako Zanzibar kwa ajili ya kusherekea birthday party ya huyu mtoto Dylan. Asante sana. Kwa chini hapo kuna neno limeandikwa comments, utatoa comment yako yoyote hapo kwenye hilo box, lakini kwa juu hapo kuna neno limeandikwa subscribe na pembeni kuna alama kengele. Hatua ya kwanza utaminya neno lililoandikwa subscribe na pembeni utaminya alama ya kengele. Hii yote ni kwa ajili yako wewe kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka hapa hapa kupitia channel yetu pendwa kabisa MyFresh. Ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari, ni muhimu zaidi uweze kuminya hivyo vitu hapo ambavyo nimekuambia. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie weekend njema.